Ni tukio ambalo linawakutanisha wanawake wa Kiislamu, wanawake mbalimbali wa Kiislamu ambao wenye mafanikio na ambao wengine wanaelekea kwenye mafanikio hayo ya kawaida. Tumebahatika sisi Wasafi Media kuzungumza sasa na mtoto wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na huyu si mwingine ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir ambaye pia ni mwakilishi wa Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar na pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwanamke Initiative. Mheshimiwa Wanu, kwanza Ramadhan Karim.
Ramadhan Karim.
Tumefurahi sana kuungana nawe na umekuja Tanzania bara kuona namna gani wanawake wa Kiislamu wanaweza wakatoa mchango mkubwa katika hili ambalo linatajwa sasa maadili ya Mtanzania. Unayaonaje tukio hili unalionaje kwa upande wako kwa ujumla?
Kwangu mimi ni tukio, kwanza asante sana kwa fursa hii ya kupata kuongea mawili matatu katika chombo chenu hichi cha Wasafi. Lakini tukio ni zuri sana. Tumeanza na mawaidha, zimekuja mada mbalimbali, mwisho tukapata mawazo mbalimbali kutoka kwa panelist wetu ambao walikuwa wanaongelea maadili. Ni tukio zuri, lakini hata speech ya mgeni rasmi nayo ilikuwa inasisitiza kwenye maadili na imetukumbushia wapi tulikotoka, wapi tupo sasa, na pia ametupa way ya kwenda mbele tunakoelekea. Kwa hiyo kwangu mimi ni tukio zuri, ni mara yangu ya kwanza kushiriki, lakini nimeona ni jambo zuri sana ambalo halitakiwi kutokea kwa awamu kama wanavyofanya, ila linatakiwa liwe endelevu ili sasa ile awareness ambayo wanatoa hapa iende kwa kila mwanamke katika jamii zetu.
Unapokuwa mtoto wa rais, mara nyingi kioo cha jamii kinakutazama wewe, wengi wakiangalia maadili ya kiongozi mkuu wa nchi na watoto wake. Unajivunia nini hasa kwa mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwenye maadili?
Najivunia mengi, mengi, mengi sana, lakini kubwa ni malezi yake kwetu sisi. Nadhani kama usingenikuta hapa, usingenikuta pengine popote. Lakini that's how tumelelewa, kuwa low, kuwa watu wazuri, kuwa kind, na alivyo mama na mtoto ndivyo tulivyo. Kwa hiyo najivunia maadili ambayo ametulea.
Mwanamke ni nguzo kubwa nyumbani. Leo hii tunalia na mmomonyoko wa maadili. Unadhani kuna sehemu tumekosea? Na kama ipo hiyo sehemu, ni sehemu gani na nini tufanye?
Ni kweli unachosema, mwanamke ni nguzo kubwa, na somehow somewhere labda pako ambapo tumekosea, lakini pia karne hii ya 21 ina mambo mengi sana. Utandawazi, mambo yani yamekuwa yako wazi wazi, watoto wanaona, wigo unakuwa ni mara moja. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunakosea sometimes, wanawake tunakuwa busy na mambo mengine, tunaacha kidogo, kuna gap kidogo kwenye malezi, lakini pia utandawazi umechangia sana katika mmonyoko wa maadili.
Mwanamke Initiative kule Zanzibar inawasaidiaje sasa wanawake na inasaidiaje swala la maadili?
Mwanamke Initiatives ni taasisi ambayo inajikita sana kwenye elimu hasa ya mtoto wa kike. Kwanza kuhakikisha kwamba elimu anayopata tunamtengenezea mazingira yote ambayo yanamweka katika utulivu wa kupata elimu. Lakini even pale asipofanya vizuri, akimaliza basi pia tunaendelea kutekea ili asiwe mtaani sasa akaenda kukumbana na vishawishi vya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo tunawafundisha, tunawapa mazingira mazuri wakiwa darasani, lakini pia wakitoka tunawakatch pale pale ili kuwapeleka katika elimu nyingine, yani kwa maana kwamba vocational trainings, ili washike skills ambazo zitawasaidia katika maisha, wasiingie katika vishawishi vingine ambavyo viko katika jamii.
Mwisho, unawaambia nini wanawake wa Tanzania na jamii kwa ujumla kwenye swala zima hili la maadili na malezi ya Mtanzania?
Kubwa nitakalosema, nachukua lile neno la mgeni rasmi ambaye ni mama yetu Mama Salma, amesema kwamba ni wakati umefika sasa wanawake tukaja pamoja, tukarudi katika ule ulezi ule kwamba wa mtoto wako, mtoto wa mwenzako ni wako. Kwa hiyo nitoe kauli hii ama nitoe wito kwa wanawake, turudi kwenye kule ambako tulikotoka, kuona kwamba mtoto wa mwenzako ni wa kwako.
Kwa hiyo malezi haya tushirikiane katika kulea watoto, hali sio nzuri sana.
Na ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, naye ni miongoni mwa wanawake mbalimbali ambao wamefika hapa kuangalia na kuzungumza kwa pamoja juu ya mwanamke katika Uislamu, lakini swala zima la mmomonyoko wa maadili. Sisi Wasafi tunazingatia hayo na ndio maana tunakuletea haya yote. Basi tukutakie Ramadhan njema, na ukirudi nyumbani wape salamu kwamba Wasafi Media ipo karibu na Watanzania wote.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.